Umepoteza wakati.
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
Ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Utapokaa ukilalamika.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Utapokaa ukinung'unika.
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
Umepoteza wakati.
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
Ungeacha ulegevu.
Aya, asante sana, asante sana. Nataka niweze kuchukua nafasi hii niweze kuwakaribisheni nyote ambao niweze kuwakaribisha nyote ambao mmeweza kukusanyika katika sehemu hii, nikitumai ya kwamba mtaweza kuwa wenye kufuatilia kwa makini tena sana habari hizi, ambazo habari hizi ni unabii wa Biblia ambao tunataka tuweze kuuchimba na kuuchimbua ndimunyitogeni muno muno muno, tondu thiini wa mathaa maya ma hwaini nitugukorwo tũrĩ andũ makũrora Biblia na undani sana. Yaani tutaichimba Biblia tena tutaichimba kwa ndani sana, na inawezekana ile elimu utakayeipata hapa wewe mwenyewe utakiri ya kwamba haujawahi kuipata wala haujawahi kuisikia, kwa sababu injili hii wengi wameifugia macho, wengi wameifumbia macho na wengine wamefunga masikio yao. Unabii wa Biblia ndio tunataka tuweze kuangalia. Tutaangalia unabii wa Biblia, na unabii wa Biblia tutakaokuwa tunauangalia, kwanza tunazungumzia habari za Mungu ambaye anazungumza nasi kwa njia ya ajabu. Mungu ambaye hataki tupotee, Mungu ambaye anataka tuokolewe na mtu yoyote katika mji wa Nyeri asipotee. Ngai gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Nyeri angĩenda ore. Na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga Ngai aigue ũru mũno nĩ mũndũ ũkuĩte e mwĩhia. Rekei tũhoe nĩguo tũthiĩ na mbere. Tutatumia Kiswahili kwa sababu ya watu wengine ambao hawaelewi lugha ya Kikuyu. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakusifu na kuliinua jina lako masaa haya, tukikualika uweze kuwa pamoja nasi tunapofunua Biblia kuisoma. Roho wako Mtakatifu aliyeongoza waandishi aweze kuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Hapa kuna kitu ambacho tunauliza, ama ukisoma pale kwenye picha utaona tunauliza, je, ni mwisho wa ulimwengu? Ni mwisho wa ulimwengu? Swali ndio tunaojiuliza. Na vile ambavyo tunavyojiuliza swali hili, hakuna mahali pengine ambapo tutaweza kutoa jawabu isipokuwa ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia ndio tutaweza kutoa jawabu ya swali hili ambalo tunaliuliza. Kama ni mwisho wa dunia, Biblia inasemaje? Kwanza ukisoma kitabu cha Isaya 34 mstari wa 16, Biblia inasema maneno haya: tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Kwa hivyo kama kuna jambo ambao unahitaji kujua linalohusiana na Mungu na ufalme wa Mungu, lazima ulitafute kwenye kitabu cha Bwana. Hapo ndipo utaweza kupata majawabu. Hapa katika kitabu cha Hosea 12:10 Inatuelezea namna ambavyo Mungu alivyoongea na manabii. Biblia inasema, tena nimenena na hao manabii, na kwa utumishi wa manabii nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hivyo Mungu alitumia mifano wakati alipokuwa anaongea na manabii. Sasa hapa katika Mungu kutumia mifano ndiyo shida kubwa ambaye imesababisha watu wengi wakose kuelewa Biblia. Ndiyo shida ambaye imesababisha hata wahubiri wengi wamekosa kuelewa Biblia, wakawa na Biblia lakini hawakuweza kuikubali na kuifundisha. Ukisoma kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 19 inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa hivyo unabii wa Biblia unasimamia kama taa mahali penye giza. Kwa hivyo wale ambao wanachunguza unabii wako kwenye nuru, kwa sababu wana kile ambacho kinawamilikia, na kile ambacho kinamilika kinaitwa unabii wa Biblia. Nayo kitabu cha Ufunuo 1:3 inasema, heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Kwa hivyo wale ambao wanasoma unabii na wale wanaosikiliza unabii wamebarikiwa, wamebarikiwa sana sana sana. Sasa Yesu ametutuma mahali. Biblia kuna manabii wengi, lakini kuna nabii ambaye Yesu ametutuma kwake, anaitwa Nabii Danieli. Hajatutuma kwa Isaya, hajatutuma kwa Yeremia. Yesu anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli. Kwa hivyo kama kuna nabii ataweza kutusaidia kwa unabii wa siku hizi na kufanya tuelewe chukizo hili la uharibifu, ni nabii Danieli. Nimewaelezea ya kwamba korona nitaizungumzia, namna ambavyo korona ilipangwa nitazungumzia, na nitazungumzia nikitumia Biblia. Sitatumia porojo, nitatumia Biblia namna ambavyo korona imepangwa na kwa mgongo wa korona ni nini ambacho kimewekwa. Maana nyinyi mnafikiria korona ni ugonjwa tu, lakini korona ni ugonjwa uliopangwa na umekuja kufanya matengenezo fulani. Kuna kitu kingine kinakuja nyuma. Ili kipitishwe, lazima korona ianze kwanza, iangushe uchumi wa dunia, alafu baadaye ndio wataweza kupitisha. Sasa kwa sababu ndani ya Danieli tutasoma mambo yasiyotendeka bado. Kwa hivyo Mungu anaweza akasema ni nini ambacho kitafanyika kesho, hata miaka 100 inayokuja. Mungu anaweza kusema miaka 100 itakayokuja kutafanyika ABCD. Kwa nini? Mungu anaongelea mambo yasiyotendeka bado, anatabiri kupitia kwa manabii. Sasa anawaambia hivi Yesu ya kwamba sasa nawaambia kabla halijatokea, kusudi litakalotokea mpate kuamini. Kwa hivyo hata Yesu alikuwa anaongea na watu kabla ya mambo hayajatokea. Sasa tunaanzia na ndoto moja ya mfalme wa zamani anaitwa Nebukadneza. Naomba spika moja iniangalie, maana na inaniumiza hiyo sauti. Tunaanzia na ndoto ya mfalme Nebukadneza. Kwa hivyo tunaingia katika Danieli 2. Lakini kabla hatujaingia katika Danieli 2, nataka nikuelezee kwa nini tumekuja kwa hii ndoto. Hii ndoto, sababu yetu kukuja ni kwa sababu ina maneno makubwa na ya ajabu yanayohusiana na siku zetu za leo. Siku zetu za leo Ndoto hii inatuhitaji sana. Kwa nini? Wakati ambapo huyu mfalme alipoota, inasemekana hata katika mwaka wa pili wa kutawala kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Kwa hivyo ndoto ambaye Nebukadneza alipoota sio ndoto ambaye ililetwa aidha na kukula sana. Hapana, ilikuwa ni ndoto ya Mungu. Mungu mwenyewe ndiye aliyeleta ndoto. Naomba ile spika iniangalie, ile iko huko. Hawa watu walienda wapi? Hiyo hiyo, pindua hapo. Haya, hapo hapo. Kwa hivyo ndoto hii ambayo Nebukadneza aliota, alitaka tafsiri, lakini badala aende akaulize Mungu kuhusu tafsiri ya ndoto hiyo, aliwaita waganga na wachawi na washihiri na Wakaldayo. Kwa hivyo mfalme huyu wa zamani alikuwa hajui Mungu, kwa hivyo aliwatumainia waganga na wachawi, na Mungu alikuwa amekataza watu wasije wakatiwa unajisi na waganga. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwafuate ili kutiwa unajisi nao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo Mungu anakataza watu kuendea waganga. Mungu anakataza watu kuendea wachawi. Lakini mfalme huyu aliwaendea waganga wamjulishe ndoto yake na tafsiri yake. Na kwa sababu Biblia inasema mambo yanaenda yakijirudia yakijirudia. Sasa hapa Nyeri kumejirudia namna hii. Wakaaji wa Nyeri, na sio Nyeri peke yake, hata Nakuru, hata Nairobi, badala watu sasa wamtumainie Mungu, wanawatumainia waganga. Nao waganga wa Nyeri ni wa hatari sana. Nataka niwaambie kuhusu waganga wa Nyeri. Arogi a Nyeri ni hatari. Tondu arogi a Nyeri matumagira Biblia. Hebu nisaidie 8:19 Isaya. Nataka niwatolee wachawi wa Nyeri, muwaone leo. Mumo ndio muthi arogi a Nyeri. Na riu arogi a Nyeri inyuĩ mumetaga pastor na mukameta manabii na kumbe ni arogi. Soma. Inasemaje?
Inasema hivi katika 8:19, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo
Wakati watakapokuambia utafute habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona,
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai,
Je, Mungu anauliza watu waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
na waende kwa sheria na ushuhuda?
Waende kwa sheria na ushuhuda.
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Kama watakuwa wanasema kinyume na Biblia kwao,
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
kumbe Mungu anaongelea wachawi wanaoshika Biblia lakini hawaifundishi. Kumbe watu ambao wanatumia Biblia na hawafundishi Biblia bila inatakikana, wanafanya kinyume na Biblia, hao ndio Mungu anawaita waganga. Na Uhuru Kenyatta hata yeye ni kama Nebukadneza, anawaendeaga waganga. Sasa nataka kwanza niwaonyeshe waganga wa siku hizi hapa Nyeri. Waganga wa Nyeri wanakaa namna hii. Unaona hawa? Hawa usifikirie ni wahubiri. Hawa Biblia inawaita waganga. Biblia inawaita waganga.
Watson, achana naye tu. Utabebaje kamfuko hii? Au wewe ni mganga?
Acha nijaribu kutengeneza kitu iko hapa, maana ni kama inasumbua kidogo, haiwezi kusababisha tufanye vitu zetu vile zinahitajika. 1 2.
Is this your figure? Now why have you modified like that? Why did you want to look like that? What is on media?
Haya. 1 2 1 2. Nataka niweze kusema 1 2.
1 2
Haya. 1 2.
1 2 1 2.
1 2. Haya, sawa. Sawa sawa. 1 2. Haya. 1 2.
1 2. Inasema
Haya, sawa. 1 2.
1 2 1 2.
1 2.
Inasema haya.
1 2.
I love you, Jesus. If Jesus can turn water into wine, fish into his body, 2014. Fulfillment from above.
See food outside. Look at that. Look at that food. Be quiet. Be quiet. Okay, go and eat. Go and eat. Go eat outside. Go quickly. Eat quickly.
Kumbuka hawa walienda kanisa. Kufika kwa kanisa, mchungaji amewageuza kula nyasi. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie, unaweza ukawa ndani ya kanisa na mchungaji wako awe ni mchawi.
Eat quickly. Today, no time, no time. You eat quickly. Limited time today.
Sasa wewe unaweza kuniambia hii ni kanisa, lakini kwa mujibu wa Biblia hii, huyu ni mchawi mwenye amefungua kanisa hili, ni mchawi. Na sio yeye peke yake. Nataka nikuonyeshe kadhaa, alafu ndio tuendelee na mafundisho yetu. Hawa tuliwachukua huko kwetu Nakuru, wanasema hey, hey, Mama Rusa amefufuka. Sijui kama hapa walisema, lakini huwezi ukafanya hii. Hawa ni wafuasi wa mtu wako hapa, wacha nikuonyeshe. Kuna mtu wako hapa,
Wa Bwana,
huyu, hawa ndio wafuasi wake. Sasa huyu naye ni mchawi bado, huyu naye ni mchawi. Kwa nini? Anafundisha ama anaongea kinyume na Biblia. Mafundisho yake ni kinyume na Biblia. Naomba tumsikilize, tumsikilize.
Wanted you to meet him.
nilitaka mkutane naye.
Thank you for carrying. Musichoke, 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 muongeze
Asante kwa kubeba, msichoke.
Huyu ndiye anakula pesa ya kinyusi, hanyoi ndefu.
mtu mmoja pale wasichoke.
Msichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
I tell you, I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
Nakwambia, nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
And when the Lord comes to speak with him,
Na wakati anapokuja kunena naye, Bwana anakuja kunena naye.
karibu nikuchape na microphone. When the Lord comes to speak with him,
Wakati Bwana anakuja kunena
Anaongea kuhusu vile Mungu anakuja kunena na yeye. Wakati Mungu anakuja kunena na yeye,
naye, Baba katika ndoto anapokuja kwake, kila wakati anamuita,
the Father, in the dream, when he comes to him, he always calls him. He calls him, my Lord,
anasema Bwana wangu, Bwana wangu,
my Lord, look what they have done.
haya swali yangu nauliza, yeye anasema Mungu anapokuja kunena na yeye, Mungu anamuita my Lord. Kwa hivyo huyu anakuwa ni Lord wa Mungu. Hiyo ni jambo haliwezekani. Hata kwa njia gani Mungu hawezi akakuita wewe mwanadamu my Lord, haiwezekani. Tena nakasema hivi,
tazama kile ambacho amefanya.
Upuzi kando. Upuzi kando.
Upuzi kando.
Did you hear what I told you today?
Je, ulisikia kile nilikuambia leo?
Did you understand?
Je, ulielewa?
Okay.
Sawa.
And then he comes and he stands and looks at him from a distance.
ati Mungu anakuja nasimama na kaa mbali kidogo.
Alafu anakuja na anasimama na muangalia kwa umbali, kisha anasema
Then he says, this is the most powerful prophet that I have ever sent.
huyu ndiye nabii wa nguvu zaidi ambaye nimewahi kumtuma.
Ati huyu ndiye nabii wa nguvu zaidi ambaye nimewahi kutuma. Unaona? Sasa hiyo ndiyo uongo ambao siku ya leo, kwanza Mungu hawezi akasema ati ya kwamba huyu ndiye nabii Wa nguvu zaidi ambaye Mungu amewahi kutuma. Huo ni uongo, na ndio mimi nakwambia huyu ni mchawi. Na kwa sababu hatuna muda wa kumwangalia sana, nataka niwaonyeshe mahali watu wanaenda kufanya ibada wanafanyiwa vituko na sarakasi, maana hawasomi Biblia, wanafuata wachawi. Angalia kama kanisa kama hii.
Are you ready? You want something? Take it! That's yours tonight. You want it? You want it? Take it! You want it tonight? Take it! The power of the Holy Ghost!
Ati huyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Mnahitaji
Oh, take it! Take it!
swali mimi nauliza, kwani wewe pastor hutaki? Kwa nini unawapea tu na wewe hutaki? Maana wewe unawapea wanaanguka. Kwa nini wewe huanguki? Hawa ndio wachawi.
Take it! By the power of the Holy Ghost! The anointing of the Holy Ghost! You want it? You want it? Take it! By the power of the Holy Ghost!
Haya ni aogi. Haya ni aogi. Tia huja. Leule. Huyu mama alienda kwa kanisa apati mimba. Pastor anamuombea. Wewe niambie, maombi na kukanyaga mama tubu zinaingilia wapi? Na kanisa imejaa. Hawa watu wamejaa kwa hii kanisa. Wakati pastor anafanya vitu kama hii, kama hawajarogwa wana shida gani? Wewe unataka kuniambia unaweza kaa mahali mtu anafanya vitu kama hizi ukiwa soba? Hawa watu wameharibiwa akili zao ndio wamekaa. Kwa hivyo mimi ninakwambia hata hapa Nyeri kuna watu ambao wamerogwa, wako ndani ya nyumba kama hizi zenye wachawi. Wacha tuonaone, alafu ndio tuende kwenye fundisho letu.
Hivi ndivyo mfalme
Funikwa.
Sasa hawa waganga wanafanyaga miujiza. Sasa nataka nikuonyeshe muujiza wa huyu mganga. Alafu wewe uniambie watu milioni ngapi ambao wako kwa mkutano wake. Alafu ule muujiza nitakuonyesha, hata wewe utajua ni urongo. Wacha tumuweke uangalie. Ndio nikuonyeshe vile watu wamerogwa hata hapa Nyeri.
Has been attending School of the Blind at Kabartonjo.
Amekuwa akienda shule ya vipofu kule Kabartonjo.
At 1 p.m. this afternoon,
Saa 7 wakati huu wa jioni,
1 p.m. this afternoon,
saa 7 wakati huu wa jioni,
the eyes have opened up.
macho yamefunguka.
Hapa wanasema huyu alikuwa hana macho. Ni Mungu amempea macho siku hiyo mkutano huu unafanyika. Wacha tusikuwe na upendeleo, wacha tumsikilize. Alafu ndio tutajua uganga wake na vile ameroga hawa watu, hata wazungu wamerogwa.
Finished.
Imekwisha.
1 p.m. today,
Saa 7 adhuhuri leo hii,
while singing the old rugged cross,
tukiimba kuhusu msalaba uliochanika wa zamani,
and the cross was working
na msalaba ulikuwa unafanya kazi na kufanya kazi na kufanya kazi tena na kufanya kazi na kufanya kazi na kufanya kazi zaidi.
and working and working and working, working and working more.
And now she can see with the right eye.
Sasa anaweza kuona kutumia jicho la kulia.
You can
Wewe una imagine Mungu anaponya jicho la kulia, hilo lingine bado.
see the right one is open, this one is almost still closed.
Unaweza kuona hilo la kulia limefunguka, lingine limefungika.
Mungu ameponya moja. Moja inaona, ingine ioni, na ni Mungu ameponya.
And I'll praise you forever and ever. The cross,
Don't go.
Rudi nyuma, rudi nyuma. Nyuma kabisa. Nyuma kabisa. This is a totally blind human being.
Huyu ni mwanadamu aliyekuwa kipofu kabisa.
The Lord is beginning a new work. Rudi, rudi nyuma kabisa.
Bwana anaanza kazi mpya. Rudi nyuma kabisa.
Usijali hata kama unaona, we rudi tu nyuma kwanza.
Don't worry, even if you see, just go back.
Don't worry, even if you see them, you just go back. Rudi tu. Endelea kurudi tu. Rudi kwa haraka, hutaanguka, rudi tu. This is a totally blind human being.
Huyu ni mwanadamu aliyekuwa kipofu kabisa kabisa.
Rudi tu kabisa. Alafu simama hapo. Sasa hata ukiwaona usiende.
Even if you see them, then don't go there.
Umeniona?
I have seen.
Umeniona? Niko wapi?
Where am I?
Guza mimi.
Touch me.
Mimi niko na swali. Mundu utaona gari, mtu mwenye haoni na wewe uko mbele yako, unamuuliza niko wapi, unatarajia aguza wapi na uko hapa mbele. Sasa kwa sababu Mungu anataka tumjue ni mchawi, lazima atafanya brada katika huu muujiza wake. Tutamjua leo. Labda wewe ukue wewe ni mjinga ule wa mwisho, ndio hautajua huyu ni mchawi. Na ukishajua huyu ni mchawi, nataka kwanza ninakuonyesha huyu na wengine, alafu baadaye nikwambie unisikilize. Maana watu ambao wako hapa Nyeri watakaa miaka yao kanisani na wanagojea kwenda jehanamu. Kwa nini? Badala ya kufuata watu wa Mungu wanafuata wachawi. Wacha tuone brother aliyoifanya. Cha uone.
Pole pole utaanguka, it's okay.
Slowly.
My Lord, the doctor is saying
Eh?
Daktari anasema
this girl did not have any eyes. The Lord has just created them now.
huyu msichana hakuwa na macho yoyote, Bwana tu ameumba macho.
Where is the doctor? Where is the doctor? Where is the doctor?
Yu wapi daktari?
So, there was no eye inside.
Hivyo hakukuwa na jicho ndani.
The Lord
Mungu ameumba mawe.
put eye.
Ameumba.
Bwana aliweka jicho.
A developing story.
Mungu ameumba jicho.
Hadithi ambayo inajiendeleza.
Tafadhali patieni waheshimiwa maji baridi na soda pia.
Please give the honorables water also.
Hey, unageuka naenda wapi? Simama kwanza utani. Sasa when I move, she kind of loses me and begins to search.
Ninaposonga na kana kwamba ananipoteza, anaanza kutafuta.
Ukiniona nifuate.
If you can see me, then follow me.
Nikipiga kona upige kona.
If I turn around, then also turn around.
Nifuate tu pole pole. Ukiniona, angalia mimi kwanza.
Just follow me slowly. If you see me.
Angalia mimi kwanza. Simama. Ushaangalia mimi? Niguze nione.
Sasa huu kama si uongo, hata kama unakula ugali na miwa, huwezi jua hii ni uongo hii. Na hawa ni wazungu wamelipa ndege wakaja mkutano huu. Hebu angalia ni mamilioni ya wangapi wanaamini huyu ni nabii wa Mungu, wakati anawachezea akili kiasi hiki. Wewe niambie, huyu mtu amechezea milioni ya ngapi ya watu akili? Hata rais wa Kenya amepiga magoti mbele ya huyu mtu. Huyu rais wakiwa na Raila Odinga waliitwa mkutano uliokuwa mkubwa sana Kenya, hata yeye ndiye ataombea Kenya. Sasa Kenya mnaombewa na mtu kama huyu nabii wa uongo, ati ndiye anawaombea mkuwe na amani? Itawezekanaje? Na ndio ninasema ya kwamba haiwezekani. Hata hii korona mkalia, hata mlie, wacha niwaambie, hii korona imepangwa na hawa. Na hawa wako na kiongozi wao ambaye nitawaonyesha, ambaye kiongozi wa hawa ndiye kwanza, ambaye ndiye mkubwa wa marais wote duniani. Hata Uhuru Kenyatta ako chini yake, na Uhuru alienda siku nyingine huko akaja na huduma namba na akaja na vitu zingine, nitawaonyesha kwa hii Biblia hii. Hawa wana kikundi chao ambao yule ambaye ni mkubwa wao nitawaonyesha, lakini sitaenda direct hivi kuwaonyesha, nitatumia Biblia ndio hata kama watanifuka wavuke Biblia, si mimi. Kwa hivyo nitatumia Biblia ndio mtu ambaye, na ninaomba kama kuna mtu anaweza rekodi. Wewe rekodi tu, mtu asije akanikurupukia maneno. Hakuna kitu nasema nikose kuproof. Kwa hivyo hawa watu ni wachawi wanaodanganya watu.
Hivi ndivyo.
Taarifa ambayo
Nje ya kanisa,
Yako ni nini?
nje ya
Hii nayo ni kanisa hii. Hii.
kijana huyu na kuturushia sisi au watoto wetu.
Ndio tulienda short, kumaliza kwenda short aliniambia hakuna.
NTV kufichua sakata ya utapeli kwa jina la Mungu dhidi yake.
Mi pastor alinipata ngawa Pastor Michael Njoroge wa ministry, Fire Ministry. Mwenye alinipata hapa akaniambia niende short, mimi sikuwa najua ni pastor. Ndio tulienda short, kumaliza kwenda short aliniambia hakuna haja ya kushinda nikiwa na baridi hapa, kuna kazi angenionyesha. Nikamwambia yenyewe kama kuna kazi angenionyesha ni sawa. Ndio akaanza kunielezea, akaniambia niende kwa kanisa yake niongee mambo ya uongo, niseme nimepinduka mdomo na aweze kunilipa. Ndio alinilipa.
Ulifanyaje mdomo?
Niligeuza mdomo.
Kivipi? Hebu tuonyeshe kwa mfano.
Niligeuza
Huyu ameshinda kwa kanisa Sunday mzima amepindua mdomo hivi. Na ujue hajapinduka. Kwanza ni malaya na pasta ni customer wake. Ananunua. Kwani hamjasikia? Siwache nikuwekea usikilize vizuri.
mdomo hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, na akanipatia shilingi 2,000. Akanipatia shilingi 2,000. Nikageuza mdomo. Alafu ndio nikatoa testimony.
Hapa ndio nakusukuma kila wakati.
Kila wakati huwa ananichukua hapa.
Pasta mwenyewe ama
Pastor mwenyewe alinichukua siku ya kwanza hapa.
ulijuanaje na yeye?
Tulienda short mara ya kwanza, alikuja kama customer.
Umesikia? Anakuja akiwa customer. Na pastor kanisa yake imejaa millions of people. What ado milioni cia mi, yani andũ ngĩthuona gĩtĩ. Kwa sababu watu wanataka nini? Miujiza. Sasa kwa sababu mnataka miujiza, ndio mjae kanisa. Yeye anaenda anatafuta malaya. Anamwambia kuja kwa kanisa useme umepinduka mdomo, wacha nikuonyeshe.
Sasa vile niona biashara yake haiendi vizuri, ndio mimi nikaona tu nirudi base nianze tu kutegea tegea hapa nitafutie riziki watoto.
Simama. Huyu tunasherehekea yeye kulia na
Ndio huyo akiwa kwa kanisa.
magonjwa. Eh? Mdomo. Hebu toa. Mdomo. Huyu mdomo yake iko kando.
Ate mdomo yake iko kando na amepindua tu. Kwanza ni malaya. Na unaona leo vile amevaa vizuri.
Machozi hiyo umelia dada. Ndio yameisha. Eh? Hii ndio nasema mateso. Mami, unafikiria ni nini imefanyika ndio ukweli? Eh? Hebu toa nini? Haujui? Huyu nitamsaidia, nimsaidie. Lakini na yeye atubu dhambi. Eh? Kuna kanisa ulikuwa unaenda na mliongea maneno ya mchungaji sana wewe. Na mkasema mchungaji amereti mtu. Eh?
Ndio.
Hii ni vita umepigwa na Mungu.
Ni Mungu amempiga vita na amepindua mdomo mwenyewe.
Lakini leo nimesema ukitubu mbele za Bwana utasamehewa dhambi zako. Na kabla tumalize ibada hii ya siku ya leo, mdomo wako utakuwa umerudi vizuri katika jina la Yesu. Hebu geuka hapo. Ngoja kwanza nikuombee. Father, in the mighty name of Jesus.
Kisha siku
Kwa majina naitwa Esther Mwende. Last Sunday nilikuwa hapa kama mdomo imerudikana. Sasa nimepona, niko na furaha sana.
Come on.
Sasa amepona. Wewe niambie watu wangapi ambao wanaamini miujiza kama hii ya kijinga? Wewe umejaa kanisa kwa sababu ya miujiza, naye mhubiri ameamua kukudanganya na miujiza ya uongo. Alafu nawaambia si wote wamekuja kusikiliza mahubiri. Suka mfuko yako. Usifikirie kuna wote wamekuja kusikia mahubiri.
Yako ni nini?
Now,
Has been going.
Na watu wanangoja tu ati mtu akuje ati chukua mikono juu upate roho uanguke. Yeye mwenyewe haanguki. Yeye pastor haanguki, nabii haanguki, na lazima akaribie mahali huko. Watu wacheni kudanganywa hii bwana. Hawa watu Biblia inawaita waganga na wachawi hawa. Hapa hakuna mtu wa Mungu hapa. Aya. Wanaambiwa chukueni mkono juu ati roho ikuje. Hiyo roho ni yeye anabeba, ni uri anabeba. Akikaribia mahali angalia. Na hawa mapolisi wake hawaanguki. Hawa watu ni mikora hawa. Huyu naye ako na namba ya simu.
Is this heaven?
Huyu anapiga biguni simu. Huko ni biguni. Ako na namba ya simu.
Is it? Is this heaven? Is it heaven? I have a woman here. What do you have to say about her? Ah. Oh, I should ask her who is Sibo? Sibo.
Ati Mungu anauliza who is Sibo? Hata Mungu hajui Sibo. Anauliza ni nani?
Who is Sibo?
Sasa hata wameharibu. Wewe niambie hawa watoto tu assume wafungue kanisa. Nitakuwekea tu hawa watoto vile watafanya. Alafu wafungue kanisa. Kanisa hii watoto itajaa ti. Kwa sababu ya watu ambao wana
Any power that want to disturb me. Yes. Holy Ghost! Holy Ghost! Open your mouth and pray. La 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 la. Liba sukere. La lila ligaya. La sakaya. Masakila bosere. Mazikaya la.
Sasa huyu ako na roho. Maana hii ndio yenye mnaenda kanisa kusema hii. Sasa huyu ni roho amepatwa. Wale wote wanasemaga hizi vitu ni urongo. Kuna vitu kama hii. Sasa nataka kuniambia huyu mtoto ni roho amepata. Na hii kanisa yake ya watu watatu.
Mazaya la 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 la. Makaya likaya. Bosekele bakaba. Mazaila la la la. Aya li ya.
Hawa
Niko na shida ya matiti, nimekuambia kwa Muslim. Ilianza Kuwait.
Matiti.
Na inauma
Huyu mama ako na shida ya matiti. Ameleta kwa Kanyari.
hata mpaka silali. Nikienda hospitali wananiambia hakuna kitu.
Hii ama hii?
Hii nasikia vitu ziko ndani zinatembea.
Swali, sasa Kanyari, matiti ya mwanamke huyu anagusa. Kanyari ni daktari.
Unasikia namna gani kwenye matiti yako? Unaogopa watu au uogopi pasta?
Unaogopa watu, uogopi pasta. Mama anatoa matiti. Kanisa. Kanisa.
Niko.
Kanisa.
She has been
Nje ya kanisa.
Taarifa ambayo
Hivi ndivyo.
Mimi nimemuliva Zaina mtumishi wangu, nimemuliva Kyuta na kumuinua.
It's unfortunate.
Kabisa kutoka
Unaona vile anatrain watu vile wataenda kusema Sunday. Amewaweka hapo anawatrain.
Hiyo kipindi kuisha. Kutoka pale nikaanza kujengeka imani.
And then
Unajihisi vipi unapo
Mungu akubariki na hata akuonekanie. Nikamwombea sauti yake, lakini atakutolea ushuhuda na usikie vile Mungu alimbariki. Nilimpigia simu kwa sababu Roho wa Mungu alinenea
Anampigia simu.
ya kwamba yuko na kasoro, yuko na shida ya kupata mtoto. Na wakati aliniandikia SMS, nikaongea na wewe kupitia simu yake ya mkono. Hebu sikia mawasiliano yangu mimi na yeye na ubarikiwe na Bwana.
Anampigia simu.
Acha tujaribu kumtafuta basi.
Wacha tujaribu kumtafuta na simu.
Halo.
Hello.
Halo, ninaongea na msichana ambaye anaitwa Rachel.
Jina yangu naitwa Rachel.
Na Roho wa Mungu, unajua unaongea na nani saa hizi kwa simu?
Hapana, sijui saa hii.
Hii ni simu. Yaani watu kudanganywa, watu kudanganywa. Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe kitu fulani hapa.
Nasikia watu wanaongea sana. Mkipanda mti juu ucheze, nitakata mti chini, utaanguka na hiyo miti. Nataka kuongea na mabishop wale mko kwa kanisa yangu. If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry. Even if who you are. Even if hata kama wewe tutaiona wewe. This time round, I will show you my power. Mwanamke yote katika huduma hii ambaye hataheshimu mke wangu, kesho badilisha kanisa yako. Kanisa yako badilisha, uite yako, utoke kwa hii yangu. Wajinga hawa. Mmenikuta kwa hii ministry na wake zenu hawa. Mmetajirikia hapa hapa kwangu. Stupid. Arrogant. Mmenikuta hapa hapa mimi nikihubiri na mkokoteni, mkatajirikia hapa kwangu. I swear before God, I will show you umang'ang'a. Nimesema kama mtaheshimu mke wangu, I'm not going to serve with you. Kama mke wako hata heshimu mke wangu, na mmekuja kwangu na matuta. Mmekuja kwangu na matuta, useless people, takataka, rubbish. Hakuna kitu mnaweza kuniambia mimi, watu wa neno, mimi ndiye neno. I'm facing all this battle because of neno. Because Satan want to bring neno down. That's why devil is fighting me all over in media. They are not fighting you, they are fighting me, Ng'ang'a. Because I'm the founder. Alafu na mke wako mnakaa hapo mnafikiri mtanitaibisha. Fungeni hiyo kanisa au mgeuze. Stupid. Nitakuja kuzifunga mwenyewe. Tutaona. Nitaifunga one day. One day naifunga yote. Sitaki kisirani ya watu. Nikitaka mke, kama wewe unataka kujiita wewe ni bishop ama whatever you want to call yourself, fikiria ulitoka wapi. Ufikiria umetoka wapi ukafika hapo mnipigie kifua na mke wako. Mke gani? Na mmekuja kwangu na matabara na matuta. I want full respect. Nikikohoa unaitika. Kama vile mliitika mkiwa hamna kitu. Hata saa hizi mko na kitu mtaitika the same. The same. Na mkinichezea nyote na watoa mabishop wote. Wote nafunga hiyo vioski. Nabaki na hii neno peke yake Nairobi.
Kumbe kanisa zake ni kiosiki. Anasema atafunga abaki na hiyo neno ya Nairobi. Haya. Chomoa, chomoa, chomoa hiyo.
Haya, sasa mimi nataka sasa tuelewane kitu moja. Kama mko tayari kutaka ujumbe wa kweli ambao ni mchungu, mimi nitawapea. Maana kile ambaye mumefanya, mumepewa ujumbe mtamu wa uongo. Sasa sikia. Sasa sikia. Ninataka tufanye kitu fulani hapa. Hapa hapa hapa. Sasa ninataka nikufanyie kitu inaitwa jamani. Hapa sijui kuna mapepo ama kuna shida gani. Mimi nataka niwaelezee kitu fulani hapa. Kitu fulani ambapo sasa tutaweza kuelewana. Mimi nataka tuelewane. Kama hatutaelewane, si tuachane na hii maneno. Tufanye vitu zingine. Maana hapa tumekuja hapa tukiwa na mjadala na Waislamu, tunafanya na wao mchana. Lakini sasa hapa kuna kitu ambaye nataka niwaulize. Nataka niwaulize hivi. Kanisa ile muthiaga ri, zile kanisa mnaenda. Nauliza hivi. Mumewahi kuambiwa habari hizi? Huyu mumewahi kuambiwa ni nani? Hebu nipe Danieli 7:7. Mimi nataka tumsome huyu kwanza, alafu tumsome huyu. Hapa ndio ako kiongozi. Unaona hapa? Hapa hapa hivi hapa. Wacha nielezee hapa pakubwa. Unaona hapa? Tutasoma Biblia. Wacha nikuelezee kwanza. Hapa ndio kuna kiongozi mwenye corona. Na kiongozi mwenye ambaye ndiye mkubwa wa marais wote wa dunia anakaaga hapa. Tutasoma Biblia. Huyu ni Danieli anaongelea hii, na hiyo ni Ufunuo wa Yohana. Hii ni Yohana 12, hii ni Yohana 17, hii ni Danieli 7:7, hii ni Danieli 7:8. Sasa nataka tusome 7, 7 na 8, alafu tusome hii Ufunuo 17. Alafu sasa nikuelezee kama utahitaji sasa tuanze operesheni, itakuwa ni kesho, si leo. 7:7 kitabu cha Danieli soma.
Inasema, baadaye nikaona katika jonzi ya usiku na tazama,
Huyu ni Danieli alionyeshwa na Mungu. Anasema baadaye nikaona katika jozi ya usiku na tazama,
mnyama wa nne mwenye kutisha.
kumbe alikuwa ameona wanyama wengine. Huyu ni mnyama wa nne. Kumbe wanyama wanne. Alikuwa ameona wanyama wanne. Sasa akaona mnyama wa nne. Kumbe alikuwa ameona mnyama wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kama tungeanzia Danieli 1, Danieli 7:1, tungeona huyu na huyu na huyu. Ni vile tumesoma Danieli 7:7. Kwa hivyo kesho hatutakuja hapa, tutaanza hapa. Nataka niwafanyie introduction yenye itafanya kesho msikilize. Soma andiko.
Inaendelea kusema, inasema hivi, mnyama mwenye kutisha,
Nikaona mnyama mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi.
mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
Alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Twende. Kumbe huyu Danieli anasema umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza,
Naye alikuwa na pembe 10.
naye alikuwa na pembe 10.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama,
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama,
pembe nyingine ikazuka kati yao,
pembe ingine ikazuka kati yao,
nayo ilikuwa mdogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
nayo ilikuwa dogo. Hapa kulikuwa na pembe 10. Wakati hii ilitoka iling'oa pembe 3. Usisahau ciuma he cigana rĩrĩa kahĩa gakauma rĩ kang'oa cigana? 10 minus 3 ni ngapi?
7.
Usisahau. Sawa. Haya, tuendelee.
Na tazama, katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Hey. Katika pembe hii ilitokea, ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
na kinywa
Hii mdomo inaongea ni maneno ya kumtukana Mungu, maneno makuu, makufuru, kumtukana Mungu. Ehe.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
Hey. Hii pembe kwa sababu ya vile inatukana Mungu, Mungu aliamua mpaka kuweka viti vya enzi. Simama sasa. Sasa nauliza Mungu, hizi pembe 10 zinasimamia nini? Ndio tujue maana yake pembe hizi. Danieli 7:24.
Inasema katika 7:24 kitabu ni cha Danieli.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika aya ya 24, na habari za ile pembe 10
Na habari ya ile pembe 10 katika ufalme huu,
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
kumbe huu ni ufalme wa nne, watagawanyikana wafalme 10. Ehe.
na mwingine ataondoka baada ya hao,
Na mwingine ataondoka baada ya hao.
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Kumbe huyu wakati atatoka atang'oa wafalme watatu. Kwa hivyo kumbe hizi pembe ni falme 10 ziligawanyika hapa, na wakati huyu alitokea aling'oa 3, zikabaki 7. Sasa hii ndio inaitwa G7 kama hamjui. Hii ndio inaitwa G7. Kama hii ni G7, hii ni nani? Hii inaitwa Rome. Roman Empire. Koguo Daniel nĩonire Roma na akiona yagawanyĩkana. Rĩu ĩno nĩyo tũreta Europa. Europa rĩ, kahĩa gaka getagwo Vatican. Hii pembe inaitwa Vatican City. Sasa Vatican City ndio inakaa ofisi ya chairman wa dunia mzima, anaitwa Pope. Kama kuna mtu mubaya kwa hii dunia ni Pope. Wacheni niwaambie, mũndũ wothe ũthiaga Gathoreki no ũkahĩa. Hatirĩ bata ngũhithe. Mũndũ wothe ũthiaga Gathoreki no ũkahĩa. Ĩĩ, ũrũge igũrũ, ũgwe thĩ, ũrĩre, ũtheke, ndakwĩra ma no ũkahĩa. No umire. Rĩu rĩ, simama nikwambie. Hii tumesema ni Danieli 7
7
7 7 na 8. Tumemalizana naye. Sasa nisomee Ufunuo 17:3 hadi 5.
Inasema katika 17:3 hadi 5 kitabu ni cha Ufunuo.
Ehe.
Akanichukua katika roho
Akanichukua katika roho, akanichukua katika roho hata jangwani.
hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Ngiona mũtumia ũikarĩire igũrũ rĩa mũnyama.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Mnyama huyu amejaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
ana vichwa 7 na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu.
Ehe. Ehe.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya washarati wake.
Ehe. Ehe.
Na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha huyu mama
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
ana jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Uyu mutumia niwe nyina wa maraya na niwe Babeli, no akuagwo nĩ nyamũ. Rĩu ndĩrenda tũmũmenye nũ, alafu nĩguo rũciũ twanjie operation moja kwa moja. Ufunuo 17:9.
Inasema katika 17:9 kitabu ni cha Ufunuo, Biblia inasema hivi inasema katika aya yake ya 9,
Hey, inasemaje? Naomba mũrute thimũ, mũndũ wĩna thimũ yake ĩna bundles. Ndĩrenda tũtũmĩre Bibilia na Google tuge ũyũ nũ, nĩgetha arĩa magũthiĩ borithi rĩ, Google ĩnyitwo yohwo na Bibilia niĩ tiguo. Koguo niĩ ndikuga, ndĩrenda Google yuge na Bibilia. Haya, soma 17:9 Ufunuo.
hapo ndipo penye akili zenye hikma, vile vichwa 7
Ici ciongo mũgwanja rĩ,
ni milima 7 anayokalia mwanamke huyo.
nĩ irĩma mũgwanja harĩa mũtumia ũyũ aikaraga. Koguo ici kĩrĩ irĩma mũgwanja rĩ, koguo haha hena gacĩtĩ ũyũ aikaraga na nĩ gathiũrũrũkĩtwo na irĩma mũgwanja. Rĩu andĩka kwa Google andĩka city with 7 hills, uniambie inaitwaje? Harĩ mũndũ ona e tayari mũno kũrora Reke auge tutikae kuohuo. Nani ako na simu yenye iko na Google na ako na bados, aandike city with seven hills atusomee.
Hapa imeandika Seven Hills of Rome. Alafu group of hills on or which
Sasa hapo inataja hizo vilima kwa majina, lakini ishatuambia ile city ambaye iko na milima saba inaitwa Rome. Kwa hivyo bado hii ni kanisa inaitwa Roman Catholic Church. Ndio hii ndio inaitagwa na Mungu mama wa makahaba, nyina wa malaya. Lucio hapa itakuwa patashika suruali kushanika. Na wacha nikwambie sasa, kama kuna siku ambayo unataka kujipima uone kama utaenda motoni, jipime na ujumbe huu. Unaona kama umewahi sikia hiyo ukasikia kutoroka, utaki kusikiliza, we menya gutiri undu ungiuka uthie matu-inĩ, wewe wa kũhĩa, tondu nginya ujumbe wĩna ũcaidi gĩthemba gĩkĩ rĩ nĩ wa ũrĩra, yani ndũrenda ma ũrenda maheni matamu, uongo mtamu, utaki ukweli mchungu. Sasa ni watu wangapi wanasema ya kwamba tuweke maneno yote wazi? Kwa hivyo kuanzia kesho nipasue barika. Basi kuanzia kesho kila mtu akuje amejipanga. Gari itakuwa inapiga kona na mtu anaweza tokea kwa dirisha. Kwa hivyo mtu afunge mchipi. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya mpango wako wa mkutano huu katika mji wa Nyeri. Ulipanga kwa sababu ulijua kuna watu wengi ambao wewe mwenyewe utajiitia. Tumehangaika hapa na pale tukitafuta nafasi ya kuhubiri, lakini kumbe Bwana ulikuwa na wakati huu ambao utawaita kundi hili ambao liko tayari kusikia ujumbe huu ambao umefichwa na wachungaji. Hawataki kuusema, maana ni wachungaji watupu. Wanataka tu kukula pesa zao, hawataki kujua wataangamilia pande gani. Sasa wewe Mungu uliyetuchagua na ukatutuma tukuje tunene habari hizi, tunaomba Roho uliowapea mitume Bwana uendelee kutunyunyizia ili tuseme ujumbe huu kwa ujasiri, ndio watu wako waweze kuwa huru na waokolewe na wajiandae kwa kuja kwako mara ya pili. Asante kwa sababu wewe utasimamisha mawingu ili watu wako waweze kuwa na muda mzuri wa kusikiliza ujumbe huu. Tunapoingia kuitaja Babeli kwa jina, mnyama kwa jina, sanamu yake na chapa yake, Bwana tunaomba ujumbe huo ueleweke na ukubalike kwa masikio ya wasikilizaji. Zaidi ya mno waweze kufanya uamuzi ulio mzuri wa kufuata ukweli, ndiyo Bwana wasiogamie bali wapate uzima wa milele. Tubariki tunapoachana, tulinde na ututunze, tukipatana tuendelee, jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Good night wapendwa, tuonane kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Mwenye anahitaji CD ya mafundisho hiyo atakuja kuniona.
Kesho maswali yote mtauliza, usiwe na wasiwasi. Kwanza tutaweka, unajua tutafanyaje? Hebu sikilize, ngoja tafadhali. Tafadhali, tafadhali brother. Fujo usiwe nayo. Kama wewe ni mtu wa utaratibu, ninaomba hivi. Kesho tutaweka maspika hapa. Kwa hivyo kesho nikishafundisha unabii, kesho ni siku gani? Kesho ni Thursday, eh? Thursday nitafundisha.